Mwanafamilia wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana kusikiliza sehemu hii ya nne ya chombezo letu hili linalokwenda kwa jina la Chitara. Karibu sana, ila kidogo ningependa tuweze kukumbushana ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tatu ya chombezo letu hili. Katika sehemu hili ya tatu tulikuwa tumemwona pale ambapo Chitara alikuwa pale nyumbani kwa kina Mwajuma na alikuwa akimsaidia Mwajuma kufua nazi, na wakati huo Mwajuma yeye alikuwa akifua nguo zake. Sasa wakati Mwajuma akiendelea kufua nguo zake, ile gauni yake iliweza kupanda kwa juu na kumfanya Chitara aweze kuona mapaja ya Mwajuma. Kiukweli Chitara alijikuta akiwa katika hali ngumu sana. Sasa Mwajuma wakati anaendelea kufua pale, anashangaa mtu akiwa amekuja nyuma yake, na alishangaa kusikia mashine ikiwa inasugua katika makalio yake. Kiukweli Mwajuma alishtuka sana na kujikuta akimuuliza Chitara, "We Chitara, we unataka kufanya nini?" Hiyo ndio ilikuwa sauti ya Mwajuma akiwa anataka kumuuliza Chitara, kwa sababu Chitara ndio alikuwa amemkumbatia Mwajuma nyuma yake. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi zetu hii ya Chitara? Basi ungana nami katika sehemu hii ya nne ya chombezo hili. Mimi Victor Dismas ambaye ndiye mwandishi pamoja na msimuliaji wa chombezo hili. Vile vile usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe bado haujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kabisa kupata vipande ambavyo tutakavyokuwa tunatuma katika channel yetu hii. Nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji kusikiliza chombezo hili la Chitara katika sehemu ya 4. Karibu sana. Samanda na Mwajuma, alizungumza Chitara ambaye kwa muda huu alikuwa amemkumbatia Mwajuma kwa nyuma. We mtoto, leo na wazimu eh? Mwajuma alizungumza huku akiwa amesimama wima. Chitara ni kama alikuwa ameshaingiwa na pepo la ngono kwa muda huo. Alipeleka mkono wake mbele na kunyanyua gauni ambayo alikuwa amevaa Mwajuma. Chitara anapeleka mkono na kugusa kitumbua cha Mwajuma kilichokuwa ndani ya kufuri laini. Chitara hakuishia hapo. Alipeleka vidole viwili ndani ya kufuri ya Mwajuma na kuingiza katika kitumbua cha Mwajuma. We Chitara, acha bwana. Mwajuma alijikuta akiongea kwa shida sana, huku akijikunja baada ya vidole viwili kuweza kuingia katika kitumbua chake. Muda wote huo walikuwa wamesahau kabisa kwamba walikuwa nje ya nyumba hiyo, japo ilikuwa ni uani. Midadi ya Chitara ilimfunga kabisa, na alichokuwa anakiwaza hapo ni kuona mashini yake ikiwa imeingia kwenye kitumbua cha Mwajuma. Chitara aliendelea kuchezea kitumbua cha Mwajuma kwa kutumia vidole vyake. Mwajuma alikuwa akitanua miguu yake kuruhusu vidole vya Chitara viweze kuingia vyote. Aise, Mwajuma alijikuta akipagawa na kitumbua kilikuwa kimeloa. Chitara sasa, bila hata ya kuweza kupoteza muda na hata bila ya kufikiria, anamwinamisha Mwajuma na kusogeza kufuli yake pembeni. Chitara, unataka kufanya nini? Aliuliza Mwajuma baada ya kumuona Chitara akifungua zipu yake. Dada Mwajuma, kidogo tu, kidogo, alizungumza Chitara kwa sauti ya tabu sana, na tayari alikuwa ameshachomoa mashine yake kubwa.
We Chitala wewe, uoni hapa kwamba ni nje? Alizungumza Mwajuma na sauti ya mahaba ndiyo ilikuwa inatoka katika mdomo wake. Bado alikuwa ameinama na kufuli yake ilikuwa pembeni. Chitala sasa hakutaka ambiwe kwamba aweze kuingiza mashine yake. Alipeleka mashine yake kubwa kwenye kitumbua cha Mwajuma na kuanza kuzungusha mashine ile bila ya kuweza kuingiza. Mwajuma alikuwa na hema kwa shida sana, huku alikuwa akitamani Chitala aweze kuingiza mashine yake kwenye kitumbua chake. Chitala yeye aliendelea kusugua kwenye kitumbua cha Mwajuma ambaye kwa muda huo alikuwa taabani. Chitala, ingiza basi, aliongea Mwajuma kwa sauti ambayo ilionyesha kabisa kwamba alikuwa tayari ameshakubali matokeo. Chitala sasa anashika mashine yake ambayo ilikuwa imesimama imara na kulenga kwenye tundu la utamu wa aina yake, tundu ambalo lilikuwa limetengwa vyema kabisa na Mwajuma, huku utelezi ukiwa tayari kuruhusu mashine ya Chitala iweze kuingia bila kupata shida yoyote ile. Lakini sasa Chitala alipokuwa anataka kuzamisha mashine yake kwenye kitumbua cha Mwajuma, ghafla walisikia nyayo za mtu akiwa anakuja pale. Kama mshale, Chitala anaingiza mashine yake kwenye suruali yake kisha anafunga zipu yake, huku Mwajuma naye akijiweka sawa kwa sababu alikuwa kwenye hali ngumu sana. Dada, mbona kama unalia? Ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limeelekezwa kwa Mwajuma baada ya kuonwa na mdogo wake ambaye kiukweli alikuwa hajamuelewa dada yake. Hamna bahati, nipo sawa tu mdogo wangu, alijibu Mwajuma huku akipeleka macho yake kwa Chitala. Kila mmoja alikuwa akimwangalia mwenzake na alikuwa akimwangalia kwa aibu kwa sababu ya kile kitendo ambacho walichokuwa wamekifanya muda sio mrefu. Chitala bado mashine yake ilikuwa imesimama tu, japo alijitahidi sana kuituliza. Mwajuma naye alikuwa na hamu sana na kitumbua nacho bado kilikuwa kinataka mashine ya Chitala, ila sasa kulikuwa na kikwazo cha mtu ambaye alikuwa kati yao. Chitala alijikuta akiumia zaidi kwa sababu ufundi ndio ulikuwa umemchelewesha kula kitumbua cha Mwajuma. Dada Mwajuma, mimi naenda nazi zako zile pale, alizungumza Chitala, na alikuwa amejikaza sana kuzungumza vile. Sawa Chitala, shika hela yako hii hapa, alizungumza Mwajuma, na alikuwa akimpatia Chitala hela yake. Nitakuja siku nyingine, umesikia dada Mwajuma? Aliongea Chitala kwa sauti ya chini sana na kumfanya Mwajuma aweze kutabasamu. Basi Chitala anaamua kuondoka huku akiwa na maumivu makali sana. Yaani kukosa kula kitumbua cha Mwajuma ilimuumiza sana Chitala. Chitala aliumia sana na muda wote alikuwa akitembea huku akifikiria ni jinsi gani alivyokuwa amemkosa Mwajuma. Kiukweli mashine ya Chitala ilikuwa bado imesimama na alikuwa akifikiria kichuguu cha Mwajuma pale alipokuwa ameinama. Aise, mimi mjinga sana. Yaani pale silitakiwa niingize tu. Kweli mimi ni fara. Chitala alijikuta akizungumza na aliendelea kutembea. Basi Chitala alitembea kwa muda na alijikuta yupo mtoni. Haikuwa lengo lake kwenda hapo mtoni, bali kutokana na mawazo ambayo aliyokuwa nayo, Chitala alijikuta akiwa amefika pale mtoni. Hakutegemea kufika pale. Acha tu niogelee, naweza nikapunguza machungu yangu, alizungumza Chitala, kisha akavua fulana yake. Basi baada ya kuvua fulana yake, Chitala alivua na suruali yake kisha akajirusha ndani ya maji. Kwa muda huo wa mchana, Chitala alikuwa peke yake pale mtoni. Aliogelea kwa muda mrefu sana Chitala, Kisha akatoka kwa ajili ya kuweza kujipumzisha pale nje ya maji. Lakini mawazo yote ya Chitala bado yalikuwa kwa Mwajuma, na muda huo mashini yake ilikuwa imesimama sana. Kuna muda lakini Chitala alikuwa akimkumbuka Mama Leila ambaye ndiye alikuwa amemfundisha mchezo ule. Chitala sasa anapumzika kwa muda na aliamua kusimama ili aweze kurudi tena ndani ya maji. Sasa Chitala kabla hajaingia tena ndani ya maji, anaamua kujisaidia haja ndogo kwenye kichaka ambacho kilichokuwa karibu. Chitala anachomwa mashine yake na kuanza kujisaidia haja ndogo huku akiwa amefumba macho yake. Alikuwa akisikilizia ile haja ndogo ambayo kiukweli ilikuwa haikati mapema. We Chitala, kumbe ndio unatuogeshaga mikojo yako hapa eh? Ese. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilimshtua sana Chitala na kujikuta masikio yake yakisimama mithili ya sungula. Chitala anatazama ni nani ambaye alikuwa amemwongelesha. Anamuona binti Sophie, binti ambaye alikuwa anapenda sana kumchokoza Chitala. Sasa kwa haraka sana Chitala anaamua kurudisha mashine yake na kufunga zipu yake. Yaani wewe, mimi nimeshaona kila kitu alafu ndo najifanya kuficha. Nipishe mie nichote maji, alizungumza Sophie, kisha akampita Chitala. Wewe sijui unanitafuta nini mimi? Sijui kabisa unanitafuta nini mimi wewe, alizungumza Chitala huku akimwangalia Sophie aliyekuwa anachota maji pale. Sitaki hata mazoea na wewe. Dude lote hilo, aka, sitaki mazoea kabisa, alisema Sophie, na alikuwa akicheka kwa dharau sana. Aise, Chitala alimwangalia Sophie na alikuwa anashindwa kabisa kummaliza. Kwa hiyo umenichungulia eh? Basi na mimi lazima nikuchungulie, alizungumza Chitala, japokuwa ilikuwa ni kama mzaa hivi, lakini alianza kumsogelea Sophie. Thubutu, nitakupigia kelele. Watu wajae hapa. Sitaki utani mimi Chitala. Sasa acha watu wajae, alafu niwaambie kwamba umenichungulia. Wewe umenichungulia wewe, alisema Chitala na alizidi kumsogelea Sophie. Chitala, hebu acha utoto basi, ndio maana masikio yako yapungui hayo. Sophie alizungumza kwa utani sana, lakini alishangaa kumwona Chitala akiwa amemgusa katika mwili wake kiasi kwamba Sophie alianza kuogopa. Sophie, na mimi mpaka nione kama wewe ambavyo ulivyoniona mimi, alizungumza Chitala, na safari hii alikuwa amemshika Sophie mkono. We Chitala, hebu niache bwana, nitasema unanibaka mimi eh? Sophie aliendelea kuzungumza na alikuwa sasa ameshapaniki. Lakini Chitala yeye hakuwa na mzao wowote ule. Alijikuta akimkumbatia Sophie kwa nguvu na kumdondosha ndani ya maji. Sophie alijitahidi sana kujinasua na kutoka ndani ya maji huku akiwa ameroa mwili mzima. Sasa kutoka na gauni ambayo aliyokuwa amevaa Sophie ilijikuta ikikamata mwili wake kwa sababu mwili wake ulikuwa umeroa sana. Chuchu ambazo zilizokuwa zimesimama, Chitala aliweza kabisa kuziona chuchu zile. Chitala alipandwa na wazimu baada ya kuona chuchu za Sophie zikiwa zimesimama katika gauni yake. Chitala, sitaki utani mimi, Sophie alizungumza baada ya Chitala kumkamata kwa mara ya pili. Safari Chitala hakutaka kabisa kupoteza muda, kwani alimvutia Sophie katika mwili wake na kuanza kutomasa zile chuchu zake. Japokuwa Sophie alikuwa ni mkali sana, lakini Chitala hakuacha kabisa kuchezea chuchu zake. Chitala alishusha mkono wake na kupeleka kwenye kitumbua cha Sophie. Alikuta kitumbua tu kikiwa peke yake bila ya kuweza kuvaa kufuli.
Akikuwa na kufuli kitumbua cha Sophie. Chitara, niache bwana, alizungumza Sophie baada ya kumwona Chitara akikamata kitumbua chake. Chitara alianza kuzungusha kidole kwenye kitumbua cha Sophie na kumfanya Sophie azidi kujikunja kunja pale huku akitanua miguu yake. Chitara anaingiza kidole na kutoa huku mkono mmoja ukiwa umekamata chuchu za Sophie. Sauti za mahaba zilikuwa zinamtoka Sophie ambaye kwa muda huo alijikuta kabisa yupo kwenye pepo ndogo. Chitara safari hii hakutaka kuwa mzembe kama alivyokuwa amefanya kwa Mwajuma. Alimshika mkono Sophie kisha kuingia naye kwenye kichaka. Sophie wala hakuwa mbishi, alilala chini na kusubiri mashine ya Chitara iweze kuingia kwenye kitumbua chake. Mashine ambayo alishuhudia baada ya kumwona Chitara akiwa anajisaidia haja ndogo. Chitara, taratibu, maana sio kwa mzigo huo, aliongea Sophie kwa sauti ya chini sana huku akitega kitumbua chake. Chitara sasa anapeleka mashine yake kwenye kitumbua cha Sophie na kuanza kuzungusha mashine ile. Anafanya kwa dakika moja na kuamua kuingiza mashine ile. Chitara, taratibu basi, alizungumza Sophie baada ya mashine ya Chitara kuingia kwenye kitumbua chake. Chitara alikuwa na kazi moja tu, kazi ya kumpelekea moto Sophie ambaye alikuwa amepagawa kwa ukubwa mashine ya Chitara, mashine iliyokuwa imevimba balaa huku misuli ikiwa imechachamaa. Chitara anazamisha na kutoa mashine yake huku Sophie akilia vilio vya mahaba. Hakika ilikuwa ni burudani ya Chitara ambaye muda mchache uliokuwa umepita alikuwa ametoka kumkosa Mwajuma baada ya kujifanyia fundi hivi. Chitara alikuwa anajifanya fundi, mpenzi msikilizaji, ndio maana alikuwa amemkosa Mwajuma. Sasa kwa hapo sasa alikuwa amekutana na binti Sophie na alikuwa akimpelekea moto kwa sababu akupata kitumbua kwa muda mrefu sana. So nakumbuka mara ya mwisho Chitara alikuwa amelala na Suzi pamoja na Mama Leila, na zilikuwa zimepita siku nyingi sana bila ya Chitara kuweza kulala na mwanamke mwingine. Chitara, ingiza yote please. We Chitara, utaniua mimi, Sophie alilalamika huku akitanua miguu yake ili Chitara aweze kuingiza mashine yake yote. Chitara aliendelea kupeleka moto na baada ya dakika kadhaa alijikuta akianza kufika kileleni. Chitara alikandamiza mashine yake kwenye kitumbua cha binti Sophie na kumfanya Sophie naye aweze kupiga kelele za utamu na kujikuta akifika kileleni. Aisee, wazimu ulikuwa umewapanda katika vichwa vyao, yani pale kichakani walijikuta wakipandwa na wazimu, huko kila mmoja akiwa anatokwa na jasho. Shughuli ilikuwa nzito sana mpenzi msikilizaji. Yani shughuli ambayo ilikuwa imefanyika hapo ilikuwa ni nzito sana. Chitara, wewe kumbe sio mtoto eh? Aliongea Sophie huku akijiweka vizuri. Chitara alikuwa akicheka tu na hakutaka kabisa kuzungumza zaidi ya kuvaa suruali yake, kisha akamshika Sophie na kumnyanyua pale chini. Sophie alikuwa akihisi aibu kwa sababu hakuamini kabisa kwamba yule Chitara ambaye alikuwa anamchokoza siku zote leo ameweza kula kitumbua chake, na sio tu kula kitumbua chake bali ameweza kukikatili kwa mashine yake kubwa. Chitara alikuwa amemkomesha sana binti Sophie hapo kichakani. Sophie, tunafanyaje sasa? Alizungumza Chitara baada ya kutoka pale kichakani. Kuhusu nini Chitara? Sophie aliuliza. Sasa nikitaka siku nyingine Napataje? Chitala aliamua kumuuliza Sophie huku akimwangalia. Toka huko. Lidude lako lote lile, alafu nikupe tena siku nyingine. Sikupi tena na masikio yako hayo, aliongea Sophie na kujitwisha ndoo yake kichwani. Natumai tutakutana tena siku nyingine, alizungumza Chitala. Sitaki, niache huko, Sophie alisema, na alikuwa akitabasamu na kuanza kuondoka pale. Sophie moyoni alikuwa na furaha sana kwa sababu alikuwa amepata utamu kutokea kwa Chitala. Aise, alikuwa akitembea kwa mwendo wa malingo huku akitingisha makalio yake. Yaani ilionyesha wazi kabisa kwamba Sophie alikuwa amefurahia ule muogo wa Chitala. Sophie aliamua kugeuka na alianza kumwangalia Chitala ambaye bado alikuwa amegandisha macho yake kumwangalia yeye. Chitala, nitakuja kwenu eh? Asante sana, alizungumza Sophie na alitabasamu kisha akageuka na kuendelea na safari yake. Moyoni Chitala alikuwa ameshajihesabia kwamba yeye ni mshindi kwa muda huo, kwa sababu alikuwa amemfikisha Sophie katika safari yake ya mahaba. Chitala sasa alikuwa na hesabu kwamba ni mwanamke wa tatu ndiye ameweza kulala naye, Mama Leila, Suzy pamoja na Sophie. Sasa Chitala hakutaka kupoteza muda, aliamua kuelekea nyumbani kwao, na alikuwa akifurahia sana kwa sababu tayari alikuwa amepata ushindi kutokea kwa Sophie. We Chitala, ulikuwa wapi muda wote? Lilikuwa ni swali la kwanza kutokea kwa mama yake na Chitala baada ya kuweza kumuona mwanae. Mama nawe bwana, nilikuwa kwenye mihangaiko yangu mimi bwana, alijibu Chitala. Masikio mkubwa wewe, mihangaiko gani sileta ugali hapa nyumbani eh? Alisema mama yake, na alikuwa amebana pua yake. Mama nawe unanongwa sana, kila siku maneno tu ndani hayaishi, alizungumza Chitala. Aise, hii mbegu sijui nimeitoa wapi. Hebu nitokee mimi hapa, nenda huko, kuna mgeni wako kwa nyuma anakusubiri, alafu nisikukute sasa, alizungumza mama yake na Chitala, na muda huo alikuwa anaondoka. Chitala hakujua mama yake alikuwa anaelekea wapi, lakini sasa kusikia kwamba kuna mgeni wake alikuwa amekuja pale, kiukweli Chitala alishtuka sana na kuamua kumuuliza mama yake. Mama, mgeni mwenyewe nani? Aliuliza Chitala. We nenda, utamuona huko huko, alizungumza mama yake na kuondoka pale na kumwacha Chitala sasa akielekea hapo ili aweze kumjua mgeni wake ni nani ambaye alikuwa amekujia hapo, kwa sababu Chitala hakuwa na miahadi na mtu yoyote yule. Sasa ni nani alikuwa amekuja pale? Chitala alikuwa akijiuliza maswali mengi sana mpaka alipoweza kufika pale alipokuwa mgeni huyo. Dada Mwajuma, karibu sana, alizungumza Chitala baada ya kumwona mgeni wake. Asante Chitala, nimekuja hapa kwa ajili yako, alizungumza Mwajuma na kumfanya Chitala aweze kukumbuka lile tukio ambalo lilikuwa limetokea baina yake na Mwajuma. Chitala sasa alijikuta akiwa makini sana kusikiliza ni kitu gani ambacho alichokuwa anataka kuzungumza Mwajuma. Alitega masikio yake vizuri kabisa aweze kumsikiliza Mwajuma anataka kuzungumza kitu gani, mpenzi msikilizaji. Basi mpenzi msikilizaji, kwa leo niweze kusema kwamba tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya nne ya chombezo letu linalokwenda kwa jina la Chitala. Chitala sasa amemkosa kosa Mwajuma, lakini amebahatika kuweza kumtafuna binti Sophie. Lakini sasa tumemuona Mwajuma akiwa amekuja hapo kwa kina Chitala. Unahisi Mwajuma anataka kitu gani kutokea kwa Chitala? Mambo ndiyo kwanza yanaendelea katika chombezo letu hili tamu la Chitala. Upo Nami mimi Victor Dismas Manda ambaye ndiye mwandishi pamoja na msimuliaji wa chombezo hili. Kama wewe haujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi bonyeza neno subscribe. Na ukitaka kunipata mimi Victor Dismas kwa ajili ya mawasiliano, ushauri na kitu chochote kile, basi unaweza kunitafuta kwenye nambari 0716616279. Niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza katika sehemu hii ya 4 ya Chombezo la Chitara. Asanteni sana, bye bye na siku njema, tukutane tena katika sehemu ya 5.